Azam TV tutapata habari mbalimbali. Kupitia Azam TV tutapata elimu mbalimbali. Elimu upande wa afya, elimu upande wa kilimo, elimu upande wa tamaduni mbalimbali ambazo tunaweza tukajifunza kupitia Azam TV. Tamthilia zetu, sinema zetu, zile zinazojali utamaduni wetu, sinema zile zilizochaguliwa ambazo zinalingana na hadhi ya utamaduni wetu, Azam 1, Azam 2 kule zilizotafsiriwa zote kupitia Azam TV utapata.
Niwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kuja kuwa sehemu yetu ya kupaza sauti juu ya hili ambalo limetukutanisha hapa leo. Nimepewa nafasi, lakini nafasi yangu kubwa ni kuwakaribisha Azam. Tunawakaribisha Azam Tanga kwa ajili ya madini ya leo. Azam Tanga walikuja zaidi ya miaka 10 iliyopita na tuliwapokea, na kwa weledi kabisa tumekuwa na mashirikiano mazuri. Ilhali imefikia hatua leo kwamba mmekuja kutukabidhi mgodi. Mimi niseme tumejawa na moyo wa shukrani kwa fursa hii, lakini kipekee niseme tunaahidi mashirikiano kusimamia yale yote ambayo yamewafanya kuja hapa. Kubwa ni bei elekezi, tuko mguu sawa kwa kuhakikisha kwamba burudani hizi zinaenda kuwa sawa kwa wote, kwa sababu bei ni rafiki kwa kila Mtanzania, kwa kila kipato, kwa kila mwenye uhitaji. Na tuseme kingamuzi ni sehemu ya maisha ya kila Mtanzania. Tunaahidi ushirikiano vile vile kwa ajili ya service center. Service center ni katika kuhakikisha malengo yanatimia. Ilikuwa ni uhitaji wetu wa muda mrefu katika hiyo miaka 10 kwamba vingamuzi vinapoleta shida visafirishwe, na ulikuwa ni usumbufu. Lakini hatimaye kwa kupata service center hapa tumepunguza gharama, tumepunguza muda na kuokoa muda wa kusubiri kile ambacho kinakuwa kimeleta shida. Kwa hiyo kipekee niseme uhakika wa matengenezo, tunaahidi ushirikiano kulisimamia, na lenyewe pia tuko mguu sawa na tunakwenda vizuri. Kubwa zaidi, uhakika wa huduma. Mbele ya jopo hili la Azam na ugeni wetu ambao umefika leo, tunawahakikishia uhakika wa huduma, kwa maana kila ambacho kinahitajika kufanyika kitafanyika kwa weledi, kwa wakati na kwa umakini wa hali ya juu.
Asanteni sana Tanga kwa mapokezi mazuri. Kila tukija hapa tunapokewa vizuri sana, tuna shughuli nyingi tunafanya, kama ni uwanjani, shughuli za maendeleo, za uchumi. Kila wakati tunapokuja Tanga tunapokelewa vizuri sana. Asanteni sana. Ndugu zangu, kama mnavyojua, Azam TV imekuwa ikikua kwa kasi sana nchini. Leo tunasherehekea kuzindua mgodi wetu wa 17 hapa katikati ya Market Street, maarufu kama Four Ways. Ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu, tumefikisha. Tunaendelea kutimiza ahadi tulizoziweka kwa wananchi kuhakikisha huduma za Azam TV zinawafikia Watanzania popote walipo kwa urahisi na ubora wa hali ya juu kabisa. Azam TV imeendelea kuwekeza katika teknolojia ya kisasa na vifaa vya hali ya juu kwa ajili ya uendeshaji na urushaji wa matangazo. Kwa mfano, tumeleta vifaa vya VAR, tuna kamera mpya na hata kuboresha viwanja vyetu vya michezo ili mechi zionekane kwa ubora wa hali ya juu.